Sehemu ya 14.
Na kukaribisha katika sehemu nyingine ya simulizi na kwenda kwa jina la BAIKOKO. Katika sehemu iliyopita tulishia pale ambapo Sudy alikuwa akihangaika kuhakikisha kuwa anaipata shilingi milioni 5, na katika siku hiyo ilikuwa imebaki siku moja pekee alikuwa anahitaji kuipata shilingi milioni 5 kwa ajili ya matibabu ya Asia. Na katika dakika za mwisho kabisa tuliona kuwa Angel mke wa Rama kuna namba ambayo alimpa Sudy ili Sudy amtafute huyo mwanamke, na ni kweli Sudy akawa amemtafuta. Na katika dakika ya mwisho kabisa Sudy alikuwa amewasiliana na huyo mwanamke na akawa akipanda gari tayari kwa ajili ya kwenda kuonana jioni ya siku hiyo. Tuendelee. Mara baada ya kupanda gari, Sudy akawasiliana na yule mama ambaye alitakiwa kuonana naye, ambaye akamwambia asogee mpaka maeneo ya ofisi za Clouds Media Group pale, kisha akifika ampigie simu. Ndani ya muda mfupi sana akawa amefika Sudy, na kisha akawa amewasiliana naye huku akiwa amesimama kwenye kituo cha daladala pale pale akisubiri kuja kuchukuliwa. Na haikupita muda sana ikawa inafika hali ya moja nyeusi ambayo walikuwa wameipimpu sana, na kisha kioo kikawa kimeshushwa. Sudy alipopiga jicho ndani ya gari, macho akagongana na yule mwanamke ambaye amewahi kumsaidia kulipa ice cream kule Coco Beach. Akapigwa na butwaa Sudy. Kumbe ndio huyu ambaye alitakiwa kuonana naye. Wakati huo yule mwanamke akatabasamu na kumwambia Sudy, ingia twende. Taratibu Sudy akaanza kusogea kwenye gari na kutaka kufungua mlango wa nyuma ili aingie, lakini yule mwanamke akamwambia, hapana bwana, njoo ukae hapa mbele. Sawa. Akakubali huku akijichekesha kipumbavu Sudy na kwenda kukaa pale mbele. Alipoingia tu yule mwanamke akamsalimia Sudy za siku. Sudy akaitikia salama tu, huku akijaribu kuonyesha tabasamu, lakini kichwani alikuwa na viulizo kiasi kuwa Angel amejuana vipi na huyu mwanamke tena. Kuna muda akabaki akiwa ameduaa kidogo. Yule mwanamke akamwambia, mbona umeduaa? Umeshtuka kuniona nini? Sudy akajichekesha kidogo na kumwambia, amna, sema sikutarajia kama tunaweza kuonana, alafu tena kwa staili hii. Yule mwanamke akiwa bado anaendelea kukatiza mitaa, wakisogea kwake akacheka kidogo na kumuuliza Sudy, kwani namba yangu umeitoa wapi? Sababu nilikuwa hata bado sijakutafuta maskini, japo nilichukua namba yako mara ya pili siku ile tumeonana pale Coco. Sudy akajisemea, nimeipata. Kabla hata hajamaliza Sudy, tayari honi ikawa ikipigwa. Walikuwa tayari wamekwisha kufika nyumbani kwa yule mwanamke, hivyo Sudy hakuendelea hata kumweleza ni wapi hasa ambako alikuwa ameipata namba yake. Mara baada ya geti kufunguliwa, wakaingia moja kwa moja mpaka ndani, kisha wakashuka kwenye gari. Sudy akabaki akiwa ameduaa, alikuwa akitazama huko na huko. Lilikuwa ni jumba kubwa, bangaro la kisasa kabisa. Karibu ndani, yule mwanamke akamwambia Sudy, ambaye akajichekesha kidogo na kuanza kumfuata nyuma mpaka walipoingia ndani. Sebule tu ilikuwa na hadhi ya juu sana. Ni mazingira ambayo muda mwingi yakamwacha Sudy mdomo wazi. Sudy akajisemea, mamae, kuna watu wanaishi jamani. Ndani ya dakika chache akawa amesogezewa juisi Sudy na yule mwanamke. Kwa mazingira ya haraka haraka ilionekana kuwa alikuwa akiishi mwenyewe tu pamoja na mlinzi ambaye muda mwingi alikuwepo getini.
Akaanza kunywa juisi Sudy huku akipiga stori na yule mama mtu mzima kiasi ambaye akaanza kwa kumwambia Sudy, nashukuru kwanza kwamba umenitafuta na mimi pia niombe radhi, yawezekana nimekuwa mswahili mswahili kidogo. Wakati ule tu tumekutana tena mara ya pili nikaomba namba yako tena na kusema nitakutumia hata kile kiwango cha pesa, lakini nikawa kimya tena. Hata hivi leo unanipigia simu, basi huku mimi likasoma jina lako moja kwa moja. Ndio maana sikukuuliza maswali mengi kuwa wewe ni nani, sababu jina nilikuwa nalo kwenye simu yangu. Lakini yote kwa yote, huenda Mungu ana makusudi yake kutukutanisha tena kwa staili hii. Wakaanza kupiga stori za mambo mengi sana, na katika mazungumzo ikawa imeingia mada ya changamoto kwenye maisha. Yule mwanamke akamwambia Sudy, lakini mwisho wa siku amani ya moyo ndio kitu kikubwa zaidi kwenye maisha kuliko hata fedha. Usione labda watu wanaishi kwenye majumba makubwa, wanatembelea magari makubwa, ukadhani labda wana maisha mazuri. Hapana Sudy, watu wamebeba mambo mazito kwenye mioyo yao. Sudy akaguna kidogo na kumwambia, ni kweli, japokuwa usipokuwa na hela wakati mwingine si rahisi kuipata furaha, kwa sababu kwa ulimwengu wa leo una mambo mengi ambayo ili uweze kuyagusa unahitaji fedha, na ukishindwa kuyagusa hayo sio rahisi kuipata furaha ya moyo wako. Zilikuwa ni stori za kubadilishana mawazo tu wakiendelea, kisha Sudy akaongezea swala lake pale pale na yeye kijanja. Mfano mimi mwezi huu umekuwa mgumu sana kwenye maisha yangu, hasa wiki hii, yani nimekuwa nikiishi na binti mmoja japokuwa hatujafunga ndoa, lakini juzi ameumwa ghafla majira ya usiku. Kumkimbiza hospitali wananiambia eti kichwa kimejaa maji sijui, alafu anatakiwa kufanyiwa upasuaji, wananitajia hela nyingi sana. Yani sasa kama hapo amani ya moyo inatoka wapi? Yule mwanamke ambaye kwa sasa alikuwa akibugia mvinyo akakaa kimya kwa muda kidogo, ni kama hakuzingatia lile ambalo Sudy alikuwa akilizungumza mara ya mwisho, na kisha akamwambia Sudy, hebu tusogee kwanza hapo dining tupate chakula. Wakaanza kupanda ngazi kuelekea floor ya juu kwa ajili ya kupata chakula. Lilikuwa ni jumba la ghorofa 3. Walipofika kikapakuliwa chakula na yule mwanamke, kisha wakaanza kula chakula. Wakiwa wanakula walikuwa kimya kidogo, mpaka Sudy alipoamua kuvunja ukimya. Umepika wewe hiki chakula? Yule mwanamke akatabasamu na kumuuliza Sudy, kwa nini? Sudy naye akatabasamu na kumwambia, kiukweli toka nimepata ufahamu na kuanza kujitambua sijawahi kula chakula kama hiki. Naweza sema kuwa leo nimekula chakula cha ndoto zangu. Akaongea huku akitabasamu. Maneno haya yakamfanya yule mama akacheka sana na kumwambia Sudy, eti chakula cha ndoto zangu. Akacheka zaidi na kumshukuru Sudy, kisha akaongeza neno na yeye, ujue mimi napenda sana kupika, napenda mno. Yaani ni suala ambalo nimekuwa nikilipenda toka nikiwa binti mdogo mpaka sasa naanza kuzeeka. Kila weekend huwa nakaa naangalia vipindi vya mapishi, sababu pia napenda kula. Wakacheka pamoja na kisha wakaendelea kula. Wakiwa wanaendelea kula, mara simu ya Sudy ikawa ikiita. Alipoitazama Sudy akamtazama na yule mwanamke, kisha yule mwanamke akamwambia, pokea tu. Sudy akaipokea, na alipoipokea tu yule ambaye amempigia akajitambulisha kuwa yeye ni daktari Na ni daktari ambaye amekuwa akimhudumia Asia pale hospitali Muhimbili. Akamwambia Sudy, mmefikia wapi ndugu yangu? Hali ya mgonjwa hapa si shwari kabisa, anatakiwa kufanyiwa upasuaji wa haraka sana. Naomba nipe mrejesho haraka ili nijue kuwa ikiwa nimwandalie ratiba ya kuingizwa kwenye chumba cha upasuaji kesho mapema sana. Kusikia maneno haya wakati huu Sudy hakuweza hata kumeza chakula ambacho kilikuwepo mdomoni. Akaachia kijiko ambacho kikagonga kwenye sahani na kutua mpaka chini. Yule mwanamke akabaki akiwa ameduana yeye. Sudy naye alikuwa haelewi mpaka alipokuja kushtuliwa tena na sauti kutoka upande wa pili. Halo, Sudy. Hapa ndio akili ya Sudy karudi kwa kiasi, akamwambia daktari, okay, naomba nikutafute kama baada ya saa 1 hivi. Akaongea Sudy kisha akakata simu. Sudy alikuwa amechanganyikiwa mno, licha ya kuwa walikuwa hawajuani vizuri na huyu mama. Lakini hata huyu mama alipomtazama tu Sudy ambaye bado chakula kilikuwa kimejaa mdomoni, akagundua kuwa kulikuwa kuna habari ambazo sio nzuri kabisa Sudy alikuwa amezipokea. Akamuuliza Sudy, kuna nini? Sudy hapa akashtuka na kuendelea kutafuna chakula kinyonge sana, kisha akamjibu, ni huyu mgonjwa wangu, hali yake inasemekana sio nzuri kabisa. Kwa hiyo nipeleke shilingi milioni 5 kwa ajili ya upasuaji. Yule mwanamke akamwambia, pole sana, lakini atakuwa sawa tu, hata usio na wasiwasi. Mara baada ya chakula, yule mwanamke akaongeza baadhi ya mizinga ya pombe pale mezani. Wakaanza kuibugia licha kuwa Sudy mawazo hayakuwa pale kabisa. Alikuwa anawaza jinsi ya kupata hizo fedha. Na kwa haraka haraka, kwa hali ambayo alikuwa anaiona pale, akaona kabisa kuwa hakukuwa na uelekeo kabisa kuweza kupata pesa hapa. Wakati huo tayari ilikuwa imekwisha kutimu saa 2 usiku na madakika ya awali. Ndipo yule mwanamke akiwa bado anakunywa na kupiga stori za hapa na pale, huku yeye ndio akiwa mbobezi kwenye kuunda stori za hapa na pale, akamsogelea Sudy na kumwambia, nashukuru kwa siku ile pale ufukweni, ulinitendea hisani sana. Ulinilipia ile pesa japo ilikuwa ni kidogo sana, lakini uliitoa kwa moyo. Hivyo kupitia hilo, licha kujua kuwa hakuna namna ambayo unaweza kulipa wema katika dunia hii kwa kiwango kile kile, lakini hili linanisukuma pia kukusaidia. Usijali, mpigie simu huyo daktari, mwambie waanze utaratibu tu. Hapa akafurahi mno Sudy, akafurahi bara, na kisha akamkumbatia yule mama huku akimshukuru bara. Yule mama akamwambia Sudy, mpigie kwanza daktari. Sudy akachukua simu yake kwa madaha kabisa na kumpigia simu daktari. Sasa daktari, naomba tumuanze, kama kuna utaratibu wa awali muanze, mimi nitafika hapo ndani ya usiku huu wa leo kukamilisha hilo swala la malipo. Sudy mara baada ya hapo akakata tena simu na kwenda kumkumbatia yule mwanamama. Lakini alipomkumbatia wakati huu yule mwanamama akasogeza mdomo wake kwenye midomo ya Sudy na kuanza kuilamba, huku akiwa amemshikilia Sudy. Sudy akabaki akiwa ameduaa, alikuwa ametoa macho balaa. Haraka akajitoa kwa nguvu kutoka kwa yule mwanamke na kurudi nyuma akiwa bado kwenye mshangao, lakini akajaribu kuzuga kuwa amechukulia kawaida sana lile jambo. Yule mwanamke akamwambia, malizia hiyo glasi basi tutoke hapa, nishachoka kwanza mimi kuendelea kuwepo hapa.
Sudy akakaa na kuanza kummalizia kilevi chake, lakini jambo ambalo hakulijua Sudy la ajabu kuliko kawaida, pale ambapo alikuwa amekaa, nyuma yake zilikuwa zimetundikwa picha kadhaa, na katika picha hizo ilikuwepo picha ambayo ilikuwa ikimuonyesha Asia akiwa na huyu mwanamke ambaye alikuwa anakunywa naye hapa, lakini pia alikuwepo na mwanaume mmoja mtu mzima. Ilikuwa ni picha pamoja. Sudy akapiga funda haraka na kunyanyuka, kisha akageuka ili kutoka, wakiwa wameongozana na yule mwanamke. Ndipo Sudy akatupa jicho pale kwenye ile picha, kisha akamuuliza, hii ndio familia yako eh? Yule mwanamke akajibu, ya, ndio familia yangu hiyo. Lakini Sudy hakuzingatia hata vizuri pale ukutani. Yawezekana ni kutokana na pombe kujaa kichwani, lakini pia yawezekana pia ni kutokana na picha kuonekana kuwa ni ya zamani kidogo. Laiti kama angejaribu kuzingatia kwa makini pale, yawezekana angeweza kumuona Asia wake. Wakatoka pale na yule mwanamke. Yule mwanamke akamwambia Sudy, njoo kuchukue hela. Walikuwa wakitembea huku wakipepesuka kiasi, licha kuwa Sudy alikuwa kwenye akili yake timamu kabisa. Wakakatiza korido, kisha wakaingia katika chumba kimoja kizuri sana kilichokuwa kimetawaliwa na rangi nyeupe na maruni pekee, pamoja na kitanda kizuri sana. Kuona wameingia chumbani, Sudy akashtuka kidogo na kuwa mpole sana. Yule mwanamke akamsogelea Sudy na kumkumbatia, kisha akamwambia, hatuchelewi, tufanye haraka haraka kisha nikuwaishe hospitali ukalipe hela. Hapa Sudy akaanza kuingiwa na wasiwasi rasmi. Anasema hatuchelewi, tufanye haraka haraka, anamaanisha nini naye huyo? Akiwa bado ameduaa Sudy, yule mwanamke akaanza kumsogelea tena Sudy pale alipokuwepo, kisha akausogeza tena mdomo wake kwa Sudy, huku akiwa anamvuta Sudy kuelekea kitandani. Lakini wakati huu Sudy akamsukuma kwa nguvu na kutoka, lakini yule mama akamsogelea haraka tena Sudy na kisha akawa amemkumbatia mgongoni, kisha akamwambia, tafadhali, si hili tu jambo la mgonjwa, naahidi kuyabadilisha kabisa maisha yako, kubali tu. Sudy akakaa kimya kwa muda kidogo, lakini akili yake ilikataa kabisa kufanya hivyo. Akageuka kwa hasira na kumtazama yule mwanamke, ukizingatia kuwa alikuwa ni mama mtu mzima sana kwake, ambaye ni sawa na mama yake. Sudy akafungua mdomo wake na akitaka kuzungumza neno kwa ukali kabisa, lakini kabla hajazungumza lolote lile, mara simu yake ikawa ikiita. Sudy akaufunga mdomo wake na kuingiza mkono wake mfukoni ili kuitoa simu. Akaitoa simu na kuitazama. Alikuwa ni daktari yule yule ambaye alikuwa akimpigia, ambapo mara baada ya Sudy kuipokea simu, daktari akamwambia, sasa kama unaweza kuwasilisha hicho kiwango cha pesa wakati huu itakuwa ni vizuri, sababu inakuwa ni ngumu kuanza maandalizi ikiwa hakuna pesa za kufanyia maandalizi. Hapa akachanganyikiwa Sudy, akavuta pumzi ndefu na kuishusha, kisha akajibu, sawa basi, nakuja sasa hivi. Alipokata tu simu, yule mwanamke akamwambia, tafadhali tufanye haraka, gari ipo hapo nje, nakupa hela na nitakupeleka mpaka pale. Alikuwa akiongea huku akilitoa shati la Sudy ambaye wakati huu alikuwa bado amesimama tu kama ndondocha. Yule mwanamke akaendelea kumtoa nguo Sudy, huku Sudy moyo wake ulikuwa ukimuuma mno.
Ulikuwa unamuuma sana kwa kuzingatia kuwa alitakiwa kuutumia mwili wake tena kwa mwanamke mwingine zaidi kwa ajili ya kuokoa maisha ya mwanamke wake ambaye alikuwa akimpenda sana, bila kujua katika wakati huu alikuwa ameangukia kwenye mikono ya mama mtu mzima kabisa, na palikuwa pana picha za Asia pale ndani zikiwa zimetundikwa ndani ya lile jumba, lakini alikuwa bado hajashtukia Sudy. Yule mwanamke akamtoa nguo Sudy, kisha akajitoa na yeye nguo na akamsogeza kitandani Sudy kama mdoli. Kwa jinsi ambavyo alikuwa ametulia Sudy, alikuwa ni kama limdoli hivi. Hapa Sudy akajisemea, potelea mbali, nataka kuokoa maisha yako tu mke wangu Asia. Yule mwanamke licha kuwa mtu mzima kiasi, lakini alikuwa na shepu zuri la kuvutia lililokuwa limejaa vizuri kabisa katika maeneo muhimu na ngozi ya kung'aa, licha kuwa alikuwa ameanza kushambuliwa na makunyanzi ya uzee kwa mbali sana. Kuanzia wakati huu Sudy akaanza kuonyesha ushirikiano kwa kumtomasa yule mwanamke mtu mzima hapa na pale, naye yule mwanamke hakuwa nyuma sana. Alikuwa akichezea tango la Sudy kwa ustadi wa hali ya juu sana. Kisha wakazama katika lindi zito la mahaba. Sudy akapambana kweli kweli ili kumfurahisha yule mwanamke ambaye alikuwa anatakiwa kumpa pesa kwa ajili ya kuokoa maisha ya Asia wake, huku yule mwanamke akiendelea kulia kwa miguno ya mahaba akikitafuta kilele. Sudy akaendelea kumsukumia tango huku akimtomasa sehemu mbalimbali za mwili wa huyu mwanamke. Wakati mwingine Sudy akamlamba shingo yake yule mwanamke, wakati huo huo akiendelea kuliingiza na kulitoa tango lake, mpaka ikafika wakati wote wakawa wamefika. Walipomaliza tu, yule mwanamke akamwambia Sudy, "Sudy, we mtoto ni hatari, yaani kwa kweli inatisha, umenifurahisha mno, unatisha sana." Akaongea yule mwanamke, kisha akanyanyuka na kutoka kwenda kufungua drawer ya kabati ndogo ambayo ilikuwepo pale pembeni ya kitanda, na kisha akatoa kiasi cha shilingi milioni 7, kisha akamkabidhi Sudy na kumwambia, "Chukua hii, alafu inayobaki kidogo itakusukuma sukuma tu. Ukiwa na jambo lolote lile, tafadhali Sudy, usisite kuwasiliana na mimi sana wakati wowote ule." Sudy akaipokea huku akitabasamu, kisha wakaingia pamoja bafuni kwenda kuoga. Wakaoga na kisha kujiandaa. Kisha wakaingia tena ndani ya gari tayari kushika njia kuelekea hospitali. Na ndani ya dakika chache sana wakawa wamefika pale hospitali. Walipofika tu na kupaki gari, yule mwanamke akamwambia Sudy, "Au twende wote nikamuone tu angalau mgonjwa." Sudy akajibu kuwa sawa tu, twende tu, haina shida. Wakashuka wote na kuanza kukatiza korido ya hospitali. Itaendelea, tukutane katika sehemu inayofuata ya mkasa huu wa kusisimua uliotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako mahiri na msimuliaji wako ninayekwenda kwa jina la Lusajo Oland. Napatikana kupitia WhatsApp namba 0652684407. Lakini pia unaweza kunipata kupitia ukurasa wangu wa Instagram. Natumia Oland_VFX, yani OLAND_VFX.
Lakini pia unaweza kutupata kupitia ukurasa wetu wa Instagram, tunatumia Jabali_media. Asante kwa kuwa pamoja nasi kupitia Jabali Media. Ningependa kukukumbusha usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia. Asante kwa kuwa pamoja nasi kupitia Jabali Media.